Mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuwa wanajeshi wasiopungua 75 watahukumiwa siku ya Jumatatu kwa tuhuma za kukimbia vita dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika eneo la Kivu Kusini. Wanajeshi hao wanatuhumiwa pia kwa kusababisha vurugu dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji, kulingana na taarifa ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi iliyotolewa Jumapili. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu uliofanyika tangu M23 ilipoingia mashariki mwa Kongo mwishoni mwa Januari na kuteka mji wa Goma. Kati ya vitendo vilivyoripotiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji wa genge na utumwa wa kingono. Ripoti hiyo imewataja waasi wa M23, wanajeshi wa Kongo na wanamgambo wanaoiunga mkono serikali kuwa wahusika wa vitendo hivyo. Serikali ya Kongo haijatoa maoni rasmi kuhusu ripoti zinazoihusisha na ukiukaji wa haki, lakini imeomba Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na M23 na Rwanda. Hata hivyo, Rwanda imekanusha kuhusika katika mzozo huo, huku waasi wa M23 wakiwa bado hawajatoa tamko lolote kuhusu tuhuma hizo. Licha ya M23 kutangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja, kundi hilo linaendelea kusonga mbele kuelekea kusini, likikaribia mji mkuu wa Kivu Kusini, Bukavu. Hii ni taarifa ya leo, wanajeshi 75 wa DRC kuhukumiwa kwa kuwakimbia M23. Hii ni VOT Media, tumechangamka.